Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika kipindi cha Intimate Worship Beyond the Music. Asante kwa kututegea, ambapo watakujilia kila Jumanne masaa ni ya saa 2 usiku. Jina langu ni Veronica Mwakio. Leo hii tuko na mada mpya ambapo kabla niilete kwako, naomba nikukumbushe kwamba kipindi hiki kimekuja kwako kwa udhamini wa Global Prophetic Worship Ministry. Ni huduma ambayo inaongozwa na Apostle, yani Mtume Lydia Mwaura, na amepatiwa jukumu hili ili kuregesha maabudu yaliyo ya kweli katika mwili wa Kristo. Maabudu haya ni kweli vipi? Ni katika roho na katika kweli, na sisi sote tuko chini yake ili kuendesha mada hii katika mwili wa Kristo. Ungana nasi ili kufundishwa kupitia Roho Mtakatifu maabudu ya roho na kweli ni namna gani. Na huwa tuna mkutano ambao unafanyika kila Jumamosi ya pili ya kila mwezi hapa mjini Nakuru katika nchi ya Kenya. Iwapo una swali lolote kuhusiana na kipindi hiki au mkutano huo wa kila Jumamosi ya pili, naomba tumia nambari ambazo unaziona kwenye runinga yako. Naomba tupate wimbo huu mmoja, alafu utakaporejea nitakutajia mada yetu ya leo ni ipi. Karibu.
Je, ni nani aliye kama Mungu wa mbinguni? Muumba vyote, muweza yote, Mungu mkuu. Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Twakiri hakuna kama wewe Baba. Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Oh, twakiri hakuna kama wewe Baba. Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Oh, twakiri hakuna kama wewe. Bwana ukiinua twainuka, Bwana ukibariki twabarikiwa, wewe ukituguza tunapona. Oh, ni nani aliye kama wewe Baba? Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Oh, twakiri hakuna kama wewe. Huwapa watoto waliotasa, ukawafuta machozi yao. Wewe huwaponya wagonjwa wote. Oh, ni nani aliye kama wewe Baba? Nani aliye kama wewe? Nani aliye kama wewe? Ni nani? Nani ni nani? Kama wewe? Oh, hakuna kama wewe. Ni nani? Ni nani? Ni nani? Oh, oh Baba, eh Baba, oh, twakiri hakuna kama wewe. Wewe uliwatoa Israeli kule Misri kwa uwezo wako, ukawatwalia kule jangwani, oh, kudhihirisha ukuu wako Baba. Nani aliye kama wewe?
Kama wewe Jehova Rafael, Jehova Shammah, oh Yehova Shalom, Yehova Nisi, Yehova Rafa, hakuna gotire shaliho. Ah. Wewe uliwavusha Israeli bahari Shamu kwa nguvu zako, ukaangamiza adui zao, oh, kuwapa urithi nchi Kanaani. Baba, hakuna kama wewe Baba, Mungu wa mbingu na nchi, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh, Muumba wetu, mponya wetu, mwamba wetu, Mungu wa mbingu na nchi, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Oh. Wewe hupigania wenye haki, ukawapa ushindi wa kungojao, huwatia nguvu wale wanyonge. Kweli hakuna kama wewe Baba. Ah. Utendaye makuu ulimwenguni, sifa na heshima ni zako Bwana, milele yote utukuzwe, oh, duniani kote usifiwe Baba. Nani kama wewe, nani kama wewe, hufananishwi Baba, hulinganishwi wewe. Oh, kama ni nani, ni nani wakufanana nawe Baba, wakufanana nawe Yesu? Yeah, ni nani? Oh, takiri hakuna kama wewe.
Asante Bwana, tunakushangilia katika kabila tofauti tofauti Bwana, tukisema hakuna aliye kama wewe. Tazama miji Amerika, dunia nzima yashangilia yakitazama matendo yako, akisema hakuna aliye kama wewe. Haleluya! Nakuru hakuna, Nairobi hakuna, Mombasa hakuna, Kakamega shario, Bungoma shario, Kitale shario, Kericho momie, Eldoret momie, Baringo momie, Kisumu onge, Siaya onge, Bondo onge, Oh, Nyeri otire, Kiambu
Back. I hope you are being blessed. Wimbo mtamu zaidi kutoka the throne room of God. Asante sana kwa kututengea muda wako. Kama unaungana nasi tu sasa hivi, haujachelewa. Kipindi ni Intimate Worship Beyond the Music. Yani si mziki tu ndo unasababisha au kusema kwamba unaabudu. It is beyond the music. Leo hii mada yetu ni hii hapa. Worship, an ingredient to answered prayer. Now we are looking at the name of Jesus. Worship, an ingredient to answered prayer, lakini the name of Jesus. Tulikuwa na kipindi cha Name of Jesus hapo awali. Leo hii ni kuendeleza tu ili kuingia kilindini katika mada yetu ya leo, the name of Jesus. Siko peke yangu kama ilivyo ada. Katika studio nina wenzangu, watumishi wa Mungu. Sura zao si kwamba huzijui, unawajua, lakini kwa sababu ya leo naomba kuwapatia nafasi ili kujitambulisha kwenu mara tena, na nitaanza with the only gentleman on the panel. Karibu sana mtumishi.
Asante dadangu Vero, nashukuru kwa nafasi ambayo umenipatia, na pia usawa kipindi hiki naitwa Mchungaji Omuli. Yesu ni Bwana maishani mwangu.
Amen.
Watazamaji karibuni sana.
Asante.
Thank you.
Aha, binti katikati.
Asante. Jina langu ni Jessica Makoha. Nimefurahi sana sana tena kukua hapa. Nafikiri mutafurahia na tutasoma sisi wote.
Ndio kabisa, asante.
Amen.
Yes, my far right.
Kiswahili hiki jamani umekipeleka kweli kweli, wacha tujaribu nasi pia. Tunashukuru sana Vi kwa sababu umetukaribisha hapa.
Karibu.
Asante kwa nafasi nyingine.
Ndio.
Kwa majina naitwa Ruth Mwaura na nimeokoka na mpenda Yesu sana.
Amen.
Na ninatumai kwamba tutakuwa baraka kwa wanaotutazama na pia kwa sisi wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Asante.
Karibu. Asante. Unaona umefanya vizuri.
Nashukuru.
All right, that's so good. We are done with the introduction part. And so now we go straight into the topic of the day. Worship, an ingredient to answered prayer. But then we are focusing, laser focus, on the name of Jesus. Mchungaji, the name of Jesus.
Amen. Nashukuru sana kwa nafasi hiyo. Na ili jina alikutoka mahali hapa duniani tukiangalia kwanza. Maana ukisoma Luka mlango wa 2 aya ya 21 inasema, on the eighth day when it was time to circumcise him, he was named Jesus, the name the angel had given him before he had been conceived.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
So hili ni jina ambalo nakuta mbingu wakati ambapo Baba wa mbinguni na wana wake walikutana, maana dunia ilikuwa imepotoka. Wakati Adamu na Hawa alipoasi, and then kuna mambo yametendeka, Baba akakosa ile uhusiano na mwanadamu. Kikao kilipoketi mbinguni, Yesu akasema sasa hakuna njia nyingine, maana identity. Mtu anapozaliwa katika ulimwengu lazima awe na identity.
Ndio.
Na unakuta wakasikizana jina gani atapatiwa, na akakubali jina Yesu ambaye Kristo mpakwa mafuta wa Mungu. So hili jina alikuja kwa sababu lilikuja.
Ndio.
Na hata unaona kwamba inafuatiliwa na malaika wakati ambapo anampata bikira ambaye hajui mume, lakini amechumbiwa. Na malaika alipotumwa ambaye alikaa katika uwepo wa Bwana akaleta ile habari, akamwambia usihofu Mariamu, maana utambeba mwana na wewe utamuita jina lake. So ni jina ambalo linafuatiliwa kwa makini.
Ndio.
Na ile jina lina maana kubwa zaidi. So akamwambia utamzaa mwana, utamuita jina lake nani? Kristo Yesu.
Emmanuel.
Maana yake Emmanuel, Mungu pamoja nasi. So tuna yeye mwenyewe. So tuna yeye mwenyewe kwa sababu sasa hilo ndio jina bado tunatumia na tutatumia milele.
Amina.
Yeah.
Amina. Yes, Ruth.
I would want to start from what a name really is. A name is a word or a phrase that is given to something or someone depending on the character that it displays. For example, if I say I have a father, in your mind you exactly know what a father does. A father provides, A father guides, he teaches.
Protects. Mm-hmm. Mm. Mm.
That's the role of a father. And when I tell you this is my father, you now understand.
Mm.
We first even you know it's a male person.
Mm. Yeah.
If I say this is my sister, you first of all know it's a female.
Mm. Yes.
So you may be sharing a mother or a father. You may be sharing life together.
Mm-hmm. Mm.
There are things that are given to something because of the character that it displays.
Yeah. Mm-hmm. Mm. Mm.
And the name of Jesus, it mainly means savior.
Mm-hmm.
And that's the work that Jesus came to do.
Wow.
Alisema anakuja to save the world, na tunamuita the savior of the world.
Mm-hmm.
And that's the name Jesus.
Jesus.
So every time that we want to call upon the name or think about the name, it's because of a certain trait that is there on Christ himself or even other people.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Yeah.
Wow. Powerful. Yes, Jessica.
And so, because this name has characters, ndo akapewa that name.
Mm-hmm.
Character yenye my sister amesema, he is the savior.
Mm. Mm.
And that's why sisi worshippers, kwa sababu we were given Jesus Christ to believe in him and worship him.
Mm. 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 Mm-hmm. Him.
And so we worship him, we trust in him, we believe in him and in his name.
Mm-hmm.
And that's why we are always trusting in his name, because we know he is the savior.
Yes. Yes.
He is our savior.
Mm.
And that's why unapatanga wengine wanasema they trust in yeah, horses, chariots.
Horses. Mm. Mm.
Hiyo in the ancient life, horses na chariots zilikuwa termed as power, wealth, protection.
Mm. Mm-hmm. Oh, yes, yes, yes.
Yani the king angekuwa na hizo vitu, tungemuita this king is so powerful.
Mm. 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 Powerful. Yes.
And so sisi tulipewa jina ambaye ni our savior.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Sisi tunaamini kwa hili jina kwa sababu hizi horses haziwezi tusaidia, haziwezi tusave.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kuna wenye hata tukisoma through the Bible, kings wenye walikuanga na hizo chariots but walikuwa wanagongwa, wanawezwa.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
So hata wakiamini hizo chariots, sisi tunabaki kuamini the name
Mm-hmm. Yes. Mm.
Kristo, yes.
Mm.
Jesus Christ, because he is the only one who can save us.
Mm. And also it is powerful.
Yes.
It is powerful than the horses and chariots.
Yeah. Yeah.
Like we see, you can own a horse and all that chariot, lakini bado you are defeated in battle.
Yeah.
Yes.
But when you have the name of Jesus, it cannot even be mentioned that you are defeated.
Yeah.
Either you are misaligned.
And again, he is even the one who gives these chariots and horses.
Mm-hmm. Yeah, they come from him.
Sasa
It's true.
Powerful.
and again, yeye kwa sababu ni yeye ana own hizi vitu zote, yeye ndio Mungu wetu, hizi vitu ametupea na tutaziacha hapa.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa hata tukiamini kwa hizi vitu, hakuna mahali zinatupeleka.
Mm. Mm.
Jina la Yesu. Na anasema no one comes to my God unless he comes through me.
Mm. Jesus.
Yeah, through Jesus Christ.
Yes. Mm. Mm. Mm-hmm.
And that's why tunasema hili jina ni jina la nguvu na ni jina tulilopewa sisi tuamini kwalo.
Mm. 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 Mm.
And through prayers tunaongelelea mambo na kuomba through the name of Jesus Christ.
Mm. Yeah. Yes, Jesus. Mm.
Our prayers tunajua inakuwa answered through this name, because hatuwezi pata kitu kutoka kwa Mungu kama hatujapitia kwa the name of Jesus Christ.
Yes. Uh-huh. Mm. Mm-hmm. That's right. Mm.
Yeah.
Amen.
And okay.
And sorry, the Bible also says that alaaniwe yeyote anayemtumainia mwanadamu.
Mwana.
Mwanadamu. Yeah.
Yeah, there is a reason why. Kwa sababu if you trust in horses and chariots and also mwanadamu, then umelaaniwa tu.
It is true.
Yes, Ruth, please.
And as she was saying, when you ask anything in the name of Jesus, tukiangalia the context of that verse, inaanza na kusema, you abide in me and I abide in you.
Mm. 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 Yes.
The more you interact with something, the more you know it.
Mm. Mm-hmm.
And I think we were talking before and we were saying that Jesus as a savior is only one dimension.
Mm-hmm.
Because when it goes to the disciples, they knew him as Rabbi. That's what they called him,
Mm-hmm.
Mhm.
Mm.
because he taught them what they knew concerning the kingdom of God.
Mm. Mm. Yes.
Mm.
Mm.
And when you ask Mary Magdalene, she will tell you that Jesus is the forgiver of sin.
Mm.
Mm.
Mm-hmm.
Yes, the merciful God.
Yes.
Mm.
Because kuna ule pia mwenye alipatikana analala na mzee wa wenyewe.
Mm. Mm.
Mm.
Watu walikuwa wanataka kumpiga mawe. Huyo
Mm.
Mm.
ukimuuliza atakwambia this is the merciful God.
Mm.
Kabisa.
Ukiuliza the Israelites as a whole, wanakwambia this is the Messiah, the
Mm.
Mm.
Savior, the King of the Jews.
Mm.
Mm.
Mm-hmm.
So this is what I want to say.
Mm.
When we are saying that the name depicts the character, sometimes we know things or people or even God himself in the different dimensions that we, yes, he reveals themselves to us.
Mm. Mm-hmm. He reveals himself to us. Mm.
For example, me personally, when you ask my children,
Mm.
Mm.
watakwambia mimi ni mama.
Mm.
Mm.
Na ukiuliza mume wangu atakwambia I'm a wife.
Mm. Uh-huh.
Mm.
But when I go to the marketplace, I am a businesswoman.
Yes.
Mhm.
You see?
Yes.
And it's the same with God.
Mm.
It takes you to dwell in him.
Uh-huh.
Na yeye adwell ndani yako.
Uh-huh.
Mhm.
So that when you pray, God reveals himself the way
Mm.
kulingana na situation yako.
Mm.
Mhm.
And in that way utampatia mpaka wewe jina yako.
Yeah.
Mhm.
Yeah.
Na ndio
Wow. Nice. Mm-hmm. Yes, please.
ukitazama katika kitabu cha Isaia, nikitilia mkazo kwa ile ambayo dadangu Ruth ameongea, Isaiah chapter 9 verse 6 anasema, "For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder,
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm. Shall be on his shoulder.
Mhm.
and his name shall be called Wonderful."
Mm.
Mm-hmm.
Character is wonderful.
Mm.
Counselor, the Mighty God,
Mm-hmm. Mm.
Mm.
the Everlasting Father, the Prince of Peace.
Everlasting Father, Prince of Peace. Mm.
So ukitazama ndani ya hili jina, unaona Isaya anaona miaka yetu ile mbali mbele kabisa.
Mm.
So vile Mungu anaturevealia Kristo Yesu nani kwa maishani mwetu, yaani unakuta kwamba ni nani anaweza cancel sasa nini hata kanisa sasa hii kama sio mighty counselor,
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
mighty King, ni unakuta the Prince of Peace.
Mm-hmm. Mm.
Ni nani ataleta amani katika dunia sasa hii?
Mhm.
Mahali ambapo kumechafuka, mahali ambapo unakuta yani mambo yanafanywa awkward, mambo unakuta wati mme na mme wanaoana, watazaa nani?
Mm. Mm. Alafu tena ni harusi na inafanywa kanisani na mchungaji.
Na, ni mchungaji gani huyo ambaye akili yake yani afikiria kwamba huyu ni mme atabeba umbo la namna gani?
Mm.
Huyu ni dada na ni dada, mbegu itatoka wapi ndiposa yani apate umbu azae?
Mm. Mm. Mm.
So ni jambo ambalo yani ni unakuta shetani anajaribu kutake over, lakini hataweza, maana mighty counselor yupo, everlasting Father yupo.
Ndio, ndio. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Unakuta pia character, utakuta yani nasema yeye ni mwanakondoo aondoe dhambi za ulimwengu, yeye ni simba wa Yuda, akiguruma maajabu inatendeka.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
So inafika mahali ambapo unaona Isaya aliona miaka yetu na anatabiri sasa, na ni baada ya nini?
Mm-hmm.
Uzia kufa. So Uzia wengine lazima kufa ndani ya maisha mwetu, ndiposa Mungu atufunulie Yesu ni nani kwetu.
Mm-hmm.
Maana wakati Uzia alikufa ndipo unakuta sasa Isaya anaanza kutabiri, anasema kwamba bikira atachukua mimba.
Mm-hmm.
Na ilichukua how long? Unakuta upite Isaya, Yeremia, uende paka Malachi, ukae Malachi, ukae ndio uingie nini Agano Jipya. Ni miaka mingapi?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So nasi tukitaka majibu yetu ijibiwe, inabidi tutafute Mungu anasema ni kwetu. Lazima Uzia akufe maishani mwetu.
Mm-hmm.
Na pia I was thinking like this, Moses, when he was being sent to the Israelites, alikaa hivi akauliza Mungu, whom should I tell them you are?
Mm-hmm. Mm.
Na Mungu akamwambia, I am who I am.
Wow.
Because aliona akimwambia Savior peke yake, wakifika jangwani wakati hakuna chakula, ata provide mana, si atakuwa Jehovah Jireh.
Mm-hmm. Mm. Provider. Mm-hmm.
Watakuwa tena confused.
Mm.
Wakaona wakati wanakuwa na mauguzi, Watakumbuka ati huyu ndio Jehova Rafa.
Jehovah Jireh.
Watafikiria tu bado ni ule savior peke yake.
Eh.
So they will look to other gods to worship, to fill in the gap.
Mm-hmm.
But God is who he is.
Yes.
Because in every situation anakuwa Mungu na anajidhihirisha kuwa Mungu. And when we call upon him in prayer, he answers according to that situation.
Mm-hmm. Correct.
Akikuwa savior peke yake, wakati uko na njaa, atakusave aje?
Ndio.
Si atakuprovidea.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And I think God anafanya, ako tu Mungu.
Mm-hmm.
And I don't understand why people are going to worship other things.
Yeah.
Kama there are those wenye wanaamini ati sasa tuko na Mungu, huu Mungu ni wa mvua, huyu Mungu ni wa jua, huyu Mungu ni wakati mtu wa fertility.
Mm. Mm. Fertility. Mm.
Yes, sir.
But our God, how great he is he, that when we call upon his name,
Oh my goodness.
His name Jesus.
Mm.
we get everything that we need.
Mm. Mm.
And as a worshipper, it gives us so much comfort and trust in our God.
Correct.
Unakuja na confidence through in the throne of mercy and grace.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Unaiapproach ukiwa na confidence kwamba hata kwa hii situation, he is still God.
Mm. Mm.
Yes.
Yes.
He is still I am.
Mm.
Yes.
Wow, powerful.
Na ndio maana anasema I am who I am.
Mm.
Yani in this situation I am.
Mm.
Niko in this situation.
Mm. Mm.
Ukienda hata ni kuiyo kutafuta mtoto, mimi niko.
I am.
It's true.
Mm.
I am.
Ukienda ni hiyo mvua I am.
I am.
I am who I am.
Mm. I am. Yes.
So hiyo situation yenye uko, you will see God the way he is.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Na ndio Minister Njeri akisema tutampea Mungu jina kulingana vile amekuja kwetu.
Mm. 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 Mm.
Wakati walikuwa jangwani na akaprovide, walimuona kama the provider.
Mm. Ndio.
Hawakumuona kama the savior kuwatoa Misri, kuwavukisha the Red Sea.
It's true.
Mm.
Wenye alidrop hizo mana, wakaona God is our provider, he
Mm. Ndio.
Yeah.
provides.
Ndio.
Huko nyuma wameona he is the savior, ametuokoa kutoka kwa mikono ya wana wa
Mm.
Wa
the Egyptian.
Misri.
Egyptians.
Yes.
Yes.
So hata mimi kwa hiyo situation niko nayo, I will see God
Miss.
Yeah.
Mm.
na nitampea jina kulingana na hivyo venye
Mm-hmm.
Amejifunua.
amekuja. Na
Yeah.
Amejitokea kwako.
nikakuja kufikiria, sometimes tunasomanga scriptures but we don't go in deep kuelewa hii scripture inamaanisha nini.
Mm. Mm-hmm.
So ile the scripture inatuambia kwamba the things an eye has not seen, the things that an ear has not heard,
Yeah.
Mm.
nor has never entered even
To the heart
The heart of man.
heart of man.
of man.
Yeah.
Mm.
Hiyo ni mimi.
Mm-hmm.
Mimi kuna kitu there is no ear has heard kuhusu mimi.
Mm. Mm. Mm.
There is no eye has seen kunihusu. Na the moment nitaona hivi God amejireveal kwangu.
Mm. Mm.
So akikuja kama ni provider, ai, nasimama nasema you are my provider.
Mm. Mm.
Umenivukisha hii yote.
Mm.
Wewe saa ile tu unaona tu ni kifo inakuja.
Ndio.
Unaona tu huyu ameniokoa na kifo.
Mhm.
Sasa unakuwa na jina ya kumpea.
Mhm. Ni ukweli.
Yes.
Na ukitazama Mtume Paulo, msomi wa Biblia, alisoma na akaanza kutesa kanisa la Bwana.
Ni ukweli. Mm. Mm.
Matendo ya Mitume mlango wa 9 aya ya 5 anasema kwamba and he said, who art thou, Lord?
Mhm.
And the Lord said, I am Jesus whom thou persecuted.
Mm.
It is hard for thee to kick against the bricks.
Mm.
So yani unakuta huyu ni mtu alisoma, ni mfarisayo, alikuwa na madigrii, mtu amesoma maandiko, lakini hakuwa ametambua Yesu ni nani. Na ni watu wangapi sisi ambao unakuta tumesoma, hata tumepita katika theology, tumesoma, tumepata madigrii masters ndio, lakini hatujatambua huyu Yesu ni nani maishani mwetu.
Mm. Kabisa.
Lakini wakati sasa huyo ufunuo ulipomtokea Mtume Paulo ambaye alikuwa anaitwa Saul, akitesa kanisa, akitesa, maana alikuwa anaona anafanya mapenzi ya Mungu. Lakini sasa wakati ambapo saa 6 mchana jua limechomoza, mwangaza ukamchapa akiwa na wenzake kwenda kutaka kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo, akasikia sauti.
Mm. Mm.
Lakini hao wenzake hawakusikia sauti inaongea namna gani.
Mm.
Hao waliona ndugu kiongozi wao amepigwa, amepigwa mwereka, ameamka na amekuwa kipofu.
Haoni.
Na anauliza, wewe ni nani Bwana? So which means ndani ya kila mtu dunia hii anajua kuna Bwana mabwana
Mm. Mhm.
katika ulimwengu huu.
Mm.
Maana Paulo alijuaje huyu ni Bwana mabwana?
Na unakuta kwa sasa wakati ambao anafungukia mwangaza na mchapa, anauliza wewe, anasikia sauti anamwambia mimi ni Bwana Yesu Kristo. I am the Son of the living God. Wale ambao unatesa. So which means katika maombi ambayo unataka kujibiwa katika ulimwengu wa sasa, katika dunia sasa, lazima tujue kwamba kuna mmoja ambaye anajibu tu, anajibu letu ni Kristo Yesu mwana wa Mungu. Maana aliona anatenda mapenzi ya Mungu, lakini kumbe anatenda mapenzi ya Mungu. Anatenda mapenzi ya shetani, kutesa kanisa. Na ndio baada ya kuokoka na akafunguliwa, Paulo ndiye ameandika vitabu vingi katika Agano Jipya. Ndio sasa anapata ufunuo Yesu nani katika maisha mwake. Yule ambaye alikuwa anasoma. So upumbavu ambao tuko nao katika akili zetu ya kujua Yesu nani, Yesu anakuja anaondoa. Ile miungu tumekuwa tunaabudu kama Wamisri. Wamisri walikuwa na miungu mingi ya jua, ya mwezi, ya nini na nini, lakini wakati Musa anatembea katika ikulu ambayo mahali alikuwa amelelewa, anakuja na Mungu wa kweli sasa. Sasa anamwambia sasa, nimetumwa na Baba, I am whom I am, amenituma.
Ndio.
So I am whom I am amenituma, anauliza huyu ni nani? Ndio akaanza kutoa ishara zile. Na tuna ishara za Kristo. Tukiwa kanisa la Kristo Yesu, tuna ishara za Kristo Yesu maishani mwetu. Tuna jina linapita majina yote. Ambalo hili jina, kwa hilo jina kila goti linapigwa, kila ulimi unakiri ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
There's a man, there's this pastor anaitwa Pastor Nathaniel Bassey, and I know sisi sote twamjua. And I heard a song of his na alikuwa anasema, I couldn't understand it the first instance, lakini nilikuja kuelewa. And he says, you are you, you are you. Yani wewe ni wewe,
Wewe ni wewe, wewe
Yeah.
wewe ndiwe.
ndiwe.
I am that I am.
Yeah.
Wow. Because I can just be I am that I am. Because anajitokeza kwa njia nyingi.
Nyingi.
If we can only, there's a part in the Bible that says, kama everything that Jesus did zingerekodiwa, the entire world hainge contain those books.
Yeah, vitabu vingi. Yeah.
Have you ever imagined that?
Until now.
Sasa ingekuwa na ni majina je?
Kila mtu aandike yake.
Kila mtu aandike ya kwake. You see? And that's why I think we've said, hata wewe mtazamaji, there is a way you relate with your God. And through that issue that you're going through, kuna wanasema issue, kuna wanasema issue, depending with the school you went to, academy or a voting station, polling station. Just on a lighter note, how he comes through for you, then a name is birthed.
Yes.
Yes. Ndio kwa sababu alipotokea wana wa Israeli akawapatia kitu, ikawa yeye ni Jehovah Jireh,
Yeah. Jiwe.
Yeah.
provider. And even he provided, he gave himself. Uko penye Abraham alikuwa anaenda kusacrifice mtoto wake, si ndio?
Yeah.
He provided himself a lamb. Yes. Yes, Jessica, you had something you wanted to say.
Okay. Unajua venye Pastor Omuli amesema ati watu wamesoma hiyo example amepeana ya Paul, but anakuja kurealize kuna verse inasemanga they looked for me in the scriptures, they could not find me. Na ingine inasema I am the scripture.
Wow.
And so tuna hata sisi kama worshippers, we may end up looking for Christ tukiperuse our Bible, tukisoma nini nini, but failing to understand that he is the scripture.
Yeah.
Yes.
And this scripture tumeambiwa in John, he is the word.
Yes, correct.
And so when we are reading this word, is Christ. So we must understand who Christ is through the scripture.
Yes.
Sasa ndio tukiomba ama as worshippers, we want to have our answers, our prayers answered.
Yes.
Lazima tukue na hii Yesu, yani hii scripture tukue
Yeah, jina la Yesu.
Yes, correct.
nayo.
Yeah.
Yeah.
So it is very, very important for you to be a reader of the word. Actually, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Yeah. Yes, God. Word was God.
Yeah.
You see?
Yeah.
So that scripture, we are going to read it when we come back after this very short break. Enjoy this song.
Has it not occurred to you When you were sick, it is He that revived you. He redeemed your life from destruction and crowned your head with His tender mercies. So why should you and I complain? Does it not occur to you that Jesus died for the sin you committed? Does it not mean anything at all? When you were sick, it is He that revived you. He redeemed your life from destruction and crowned your head with His tender mercies. So why should you and I complain? Has it not occurred? Has it not occurred to you that Jesus died for the sin you committed? Does it not mean anything at all? When you were sick, it is He that He redeemed your life. Your life from destruction. Oh, yes. And crowned your head with His tender mercy. So why should you and I complain? Won't you bless the Lord? Oh yeah. Oh my soul. Let me not forget not all of His goodness. Bless the Lord. Bless the Lord. Oh my soul. My soul. Let me never ever let me not forget all your goodness.
Hallelujah. When I am full and satisfied, or when the taste of faith appear, let me always be quick to say,
Bless the Lord. Bless the Lord. My soul. He who satisfies your desires. He renews your youth like the eagle.
Sisahau fadhili zako.
You cannot separate a name from the owner of the name. Like the description yenye tulipatiwa na Minister Ruth when we were just starting. The character of a name then makes you who you are. And that's why it is very much advised for parents who are born again to always inquire from the Holy Spirit, what name am I supposed to give this child who is still in the womb? Very, very important.
Yeah.
Even Jesus was named before he was born. When the angel came to give the news that utatunga mimba, ni wewe, ni wewe utafanya hivi, na ataitwa. So it's very important for us who are believers to follow the pattern of the Bible, because this is our constitution. It is what guides our lives. Before we went for the break, I promised that we are going to read the book of John, and then Minister Ruth will take us from there.
Okay, John chapter 1 verse 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning.
Yes.
Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. In him was life, and that life was the light of all mankind. The light shines in the darkness, and the darkness has not overcome it.
Amen. That is very powerful.
Yeah. And hey, ni funny the way we have read, this person was the beginning. Eh? And ukiteremka tena, he made everything. And without him nothing was made that has been made.
That has been, yes.
So he was the creator.
Mm-hmm.
And still, through him, he was life.
Yes.
He is the life.
He is. Mm.
And still, he is the light that cannot even be overcome by darkness.
Mm-hmm. Correct.
And when you think about Jesus, nilikuwa nasema when we see God, alafu uamue unataka kumuelewa every aspect at once, that's the time that he will cease to be God. Ati tukae hivi chini tumjue kabisa, tujue moves zake, tujue his calculations, tujue majina zote, he will cease to be God.
Mm-hmm. Mm, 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 mm. Correct.
And I was thinking to myself,
Mm.
now when I tell someone, by the way, Ruto ameniambia,
Mm.
oh, si Ruto, His Excellency, the President.
Thank you. Thank you for that.
I'm sorry.
Yes.
His Excellency, the President, William Ruto, amenituma kwako nikuambie ile shamba yenye iko pale uchukue, amekupea ni yako.
Mm. Oh. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Unajua utaniangalia zile za we umesema nani?
Mm-hmm.
Mulitoana wapi?
Yes.
Amesema hivyo ukweli?
Mm-hmm.
You know, you'll be intrigued.
Yes.
Like, hey, this authority.
Mm.
Ama pia niingie kwa ofisi ya the government nimwambie His Excellency the President has told me that you sign these papers.
Mm.
Unajua watasign.
Mm.
And when you call out a name, you
Mm.
Yeah.
call out that person with the authority that they hold, with the power that they have.
Mm. Mm. Mm.
It is the same thing with our Lord Jesus Christ.
Mm. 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 Mm.
When you call out his name, even in prayer, he comes with the authority that he holds, with the power that he carries, and he comes to your situation na ana minister to you.
Mm. Yes. Mm. Wow. Wow.
And therefore, it is important to understand that our God ni Almighty God.
Mm-hmm.
Yeah.
Unajua ilifika mahali mpaka Israelites wakamuita Yahweh because he is the Almighty God.
Yes. Mm. Mighty. Mm.
Yani hakuna kitu, hana mipaka.
Mm.
Useme ikifika mambo ya ndoa, Yesu hapo hawezanangi.
Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
He is almighty. There is no boundary with God.
Mm. All knowing.
All knowing, all seeing,
Ai. Ehe.
Yeah.
ever present, all sufficient.
Na yuko kila
Kila mahali.
All, ndio akaitwa almighty
mahali at the same time.
Almighty.
Oh my goodness.
kwa sababu ni all everything.
Mm.
And he is I am. Hey, mi mambo ya Mungu inanishangazanga saa zingine.
Mm. Yeah, omnipotent.
So when we are Calling the name of God, tuna call out the character that he carries in him.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Kama ni wa kuleta amani, we know he's the Prince of Peace.
Mm. Yes.
Yeah.
But when you also call him Yahweh, he comes as the Prince of Peace still.
Mm-hmm. Mm. Mm.
When we say Jesus Christ, bado yeye tumesomewa na pastor na tukaambiwa he is the Prince of Peace.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Amebeba kila kitu, government on his.
Mm-hmm. Government on his shoulder. Yes.
Yeah.
So when it comes to our nation, hata yetu hakuna kitu tunasema, amebeba kila kitu hapa hivi, yeye ndio kusema.
Mm. I know. Mm-hmm. Mm. Mm.
I think the government means the authority that he holds.
Overall.
Yes.
Yes.
Yeah.
That's very, very powerful. Indeed. Now, vile umesoma hilo neno from the book of John 1 and he is life.
Yes.
It took me to John 10:10. And that verse says, "The thief cometh but to steal, kill,
To kill,
And to destroy.
and to destroy.
to destroy.
Yes.
But I am come that you may have life and
And
And have it in abundance.
have life in abundance." That means, because we are looking at it from the perspective of worship as an ingredient to answered prayer, the name of Jesus, it means because Jesus is life, which just gets me thinking, for example, kama umeibiwa, see, the thief comes to steal, kill, destroy.
Yeah. Yeah. Yeah.
Then kwa nini Yesu haku counter akasema penye shetani amekuibia, I will restore?
Restore.
Ehe.
Penye ameua
Penye ameua
No.
nina.
Not uzima.
ndo nitaleta life. Penye ame kill, steal, destroy, penye ame destroy nitafanya nini? Build up again, rebuild.
Yeah.
But all that, the answer is life.
Life.
Iwe ni killing, iwe ni destruction, iwe ni theft ambayo shetani can steal your health, shetani can steal your finances, shetani can steal your destiny and kuijeopardize, I corrupt and you know. But the answer to that is Jesus.
It's indeed.
Jesus.
The answer, who is the life, the introduction of life. You see how, yani tumepatiwa jibu la kila kitu. Ni sisi, I think we complicate the gospel and just look for solutions penye.
You know, something that is alive, it is working properly.
Yes.
If you say this system is alive, it means that it is, one, it is bringing forth fruit.
Mm-hmm. Yes.
It is moving.
Mm.
It's not stagnant.
Functional.
It is functional.
Correct.
It is the way it's supposed to be.
Mm.
So what Jesus, when he brings life, he brings order.
Mm.
He brings fruitfulness.
Mm-hmm.
He
Yes.
Yeah.
brings joy and productivity.
Mm. Mm. Mm.
Yani, yes,
Multiplication.
Mm.
sasa hiyo ni aspect, another aspect of Jesus Christ.
Yeah. Yeah. I mean, which is the answers to our
Yeah.
Yes,
prayers.
Yeah.
because anasema abide in me, and
Yeah. Mm.
Yeah.
ukiabide in me you'll be fruitful.
Mm.
Utazaa matunda and matunda ambayo zinadumu,
Yes.
I do.
Mm-hmm.
si tu inakaa tu.
Kwa sababu you are abiding in life.
Mm.
Yaani
Yes, in life itself.
Life.
unashikamana na uzima.
Uzima.
Na
Yeah.
Unanyonya ile uzima.
ni uzima kwa kila kitu.
Yes.
So na hata ukiangalia Waebrania 12, Hebrews chapter 12 verse 2, anasema kwamba looking unto Jesus, unto Jesus, the author
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Jesus.
And finish.
and the finisher of our faith.
Mm. Mm.
So ani yeye ni mwanzo na yeye ni mwisho. Anaona mwisho kabla ya mwanzo.
Ya mwanzo.
So huyu tukitazama huyu Mungu ni wa kushangaza. Yesu ni wa kushangaza.
Mm.
Who for the joy that was set before him enjoyed the cross.
Mm-hmm. Mm.
Hani imagine aliona ile msalaba Calvary, hakutoroka.
Mm. Mm.
Na watu wangapi sisi tunaweza ona tunaambiwa kesho unaenda kukatwa shingo, utabaki umepatiwa ruhusa sasa toroka ama ukae.
Mm. Huh. Mm.
Lakini yeye purpose yake kuja duniani na akapatiwa ile jina ambayo tumeshinda majina yote.
Mm. Mm. Yes.
Maana ile jina lina nguvu, lina uwezo, lina majibu.
Kabisa. Ndio. Mm.
Kwa jina ile la Yesu Kristo unakuta wafu wanafufuka, wendawazimu wanafunguliwa, walio tasa wanafunguliwa utasa wao.
Mm-hmm. Mm. Mm.
So anasema the author and the finisher who for the joy. Unaweza shangilia kweli kile unaenda kupitia.
Mm-hmm.
Alibeba ulimwengu, government, hiyo shida zetu msalabani.
Mm.
Na hapa sema kwamba nikimalizia hapa nasema kwamba set before him endured the cross, despising the shame.
Mm.
Shame.
Despising it.
The shame.
Mm-hmm.
Yani ile aibu. And is set down at the right hand of the throne of God.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa huyu ndio anaweza kupatia majibu ya kweli maombi ambayo unaomba.
Ndio.
Sababu sasa alipitia yote na ameketi kwa kile kiti cha enzi.
Mm.
Umeketi
Mm.
Wenye enzi yote umeketi.
Yote.
Yes.
Kuna mfalme yote ambaye anaweza keti katika kiti cha enzi ya Baba?
Mm.
Wafalme wa sasa wanakaa miaka 5 wanatolewa, miaka 10 wanatolewa.
Mm.
Lakini huyu ameketi tangu ulimwengu uumbwe. Hata alipotoka mbinguni hakuna mtu angeweza kukalia kile kiketi.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Hakuna.
Yeah.
Paka tena aliporudisha Baba na ile damu akamwambia Baba, nimemaliza kazi ndio hii.
Mm. Mm-hmm.
Akaambia sasa keti sasa.
Wow.
Anatawala.
Mm.
So hakuna yoyote hata nabii mgani ama mfalme mgani ambaye anaweza keti katika kile kiti cha enzi ya Mungu Baba.
Mm. Mm. Ndio.
Hata ndiye ana nguvu kwetu.
Mm-hmm.
Hili jina lina nguvu.
Yes.
Amen.
Now it is because at the mention of the name, this name, can you imagine?
Of Jesus. Yeah.
Take a second. Name. At the mention of this name, every knee bows.
House.
Na kama kitu kina jina, ina maana kina magoti.
Yeah.
Hata ugonjwa uko na magoti, as long as it has a name.
Uko na magoti. Yeah.
Yes, it must bow. Na just like the example tumesomewa na mchungaji from that book of Hebrews 12, that looking at the joy that was set before him, he despised the shame. So mine is just to encourage you. You might be going through a hardship saizi na unashangaa nitavuka vipi. Tumepatiwa jina kuu, jina la Yesu.
Yes, Christ.
And he promises us victory. He is life himself.
Yeah.
If you genuinely call on this name of Jesus, because you know, some people don't get answers, not because the name of Jesus haina nguvu, ni kwa sababu wamejichakachua.
Yeah.
Yani umechanganya hiki na ukachanganya na hiki na ukachanganya na kile kidogo kidogo, because you feel like Jesus is taking too long to come through for you. So our own patience, impatience yetu inasababisha we are not ready to make patience work its full work.
Yeah.
You know, I think it's in the book of James. Somebody can open for us. James chapter 1. When patience has worked its full work, it brings perfection and completion. Yeah, so when you are patient, just keep trusting the name of Jesus. Call it on that disease. Kwa sababu tumeambiwa jina la Yesu kwa kutajwa kwalo, magonjwa yanapona, mapepo wanatoroka.
Yeah.
Huyo mtoto wako mwenye unaona ako autistic anakusumbua, they will be okay. Just mention and provoke the name of Jesus using faith, not just as a tag to tag along because people say it, but use it from a point of revelation.
Simama.
And this is the knowledge that we need. I don't know, you've gotten it, somebody?
James?
1. James 1. Just patience has worked. Just read from 1 to equal to somewhere there, I think 3 or 4. When patience has worked.
Iko James 1:4.
Verse 4.
Uh-huh.
Inasema, but let patience have its perfect work, that you may be perfect and complete, lacking nothing.
Mm-hmm. Mm.
Nothing.
Yeah. Let patience work its work, that you may be perfect and complete, lacking nothing.
Lacking nothing. Yeah.
Sasa saizi we have lack. Maybe it's monetary, maybe it's whatever issue it is. You just need to be patient. As
Yeah.
Yes.
long as you've called on the name of Jesus, this name is powerful, I'm telling you.
Jesus Christ.
Indeed. And if you understand the aspects of Jesus, even the basic ones.
Yes. Mm-hmm. Mm.
Unajua tunasemanga worship experience, I want to have an experience with God, an encounter.
Yeah. Mm. Yes.
Unajua it's not about the big, big things you're thinking about.
No, no. Yeah.
Hizo encounters ni wakati ulikuwa unashangaa kesho tutakula nini, but God came through for you.
Mm. Ndio. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni wakati ulikuwa unashangaa, by the way, watoto wanafukuzwa school fees next week, ukapata a way out, ukafunguliwa mahali ukapata kazi.
Mm. Mm.
Ni kama tu venye maybe umekaa hivi unaona leo ni siku ya maandamano ya matatu, na ninaona kama nikikosa kwenda mahali nafaa kwenda leo mambo itaharibika, and then God provides a way.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Unapata tu mtu anakwambia nikupe lift twende.
Mm-hmm.
And it's in those things that you have encounter with God.
Yeah. Yeah. Yes, yes.
And hata in my life kuna time ilifika nikaita Mungu, my God who understands.
Mm-hmm.
Yani anakuelewanga venye tu wewe unataka.
Wow. Mm.
Ushaiona tu anakuja tu anakufulfilia kila kitu yenye unafaa kufanya in a perfect way without flaws.
Mm. Yes, yes, yes.
Yani mpaka nikaambia enye Mungu unanielewanga.
Mm, mm, mm.
Yani kama kuna time I was expectant na nilikuwa Nairobi at that time, na unajua magari ya Nairobi penye nilikuwa napandia most of the time unapata inajaa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
So ukijaa na uko expectant utaenda kukaa nyuma, na hizo magari hazikuhurumizi na kurusha kama Sasa ilikuwa inanirusha, nashikilia mpaka tumbo.
Mm. Mm. Oh my God.
Ikafika point kaambia Mungu, aki leo sitaki kukaa nyuma. Niletee tu gari, mimi nataka kukaa mbele. Aki na exactly hivyo tu.
Hivyo hivyo.
Na nikakaa mbele na sikurushwa hiyo siku.
Oh, wow.
Nikasema, my God, unanielewa.
Wow.
You know my pain, you understand me. And that's where it started from. So our experience gives us names to our God.
Wow.
Yeah.
Yes.
And everything that you are going through, there is a name for our God.
Wow.
Yeah.
Amen.
And so as worshipers, tukiliita ili jina la Yesu, tukisimama tu unaita in the name of Jesus Christ.
Yes.
Yani like akiweza kuja na kuulize, unaniita, unaniita kabisa. Unaniita kama venye Paul aliniita, unaniita kama venye Abraham aliniita, ama wewe unaniita aje? Unajua our minister Njeri yeye akimuita, anamuita like God who understands. Anajua in this situation God understands me. Na nikimuita
Yeah.
Atakuja penye
anakuja kwa sababu ananielewa.
Ndio.
Yeah.
Na nikafikiria siku hiyo akiuliza wakina Peter, hiyo the disciples, what are people saying whom I am?
See,
Watu wanasema mimi ni nani?
Ni nani? Ndio.
Sasa wakaanza kumpea phrases, wanasema wewe ni prophet, wanasema wewe ni mwalimu, wanasema, na akauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani?
Understand. Yeah.
Na Peter akasimama akasema, you are the son of God.
Good.
Na Yesu akamwambia, it's only God who has revealed this to
To you.
Okay.
you. Na huyu God anajireveal aje kwetu?
Yeah.
Ndio tukiulizwa, wewe Jessica, wewe Minister Njeri, unaniita nani?
Mm.
Ukikutana huko nje ukielezea watu who Christ is, unaeleza kama aje, ako nani kwako?
Yeah. Mm.
Njeri yeye unajua ametupatia example.
Example.
Experience example, yeah.
Yeye God who understands, who understands the pain.
Mm.
And mimi ninateseka nikikaa huku nyuma. He understands.
Which makes me now to realize tumekuwa tukitumia experiences za watu
Yeah.
Yes.
kumwabudu huyu Mungu, which is
Mm.
To name, yeah.
okay. Yeah, it is okay, there's no problem. But kwako wewe, tokea uokoke hiyo miaka 30, 50, 60 years in salvation, maybe 10 or 5, who is God?
You know. Mm.
Who is he exactly? Utaambiwa ni nani? Yes, he is righteous, he is Yahweh, he is Jireh, he is God who understands.
Mm. Mm.
But to you, what experience or encounter have you heard?
Na no wonder tukiimba you are Yahweh, huyo mtu mwenye haja experience kama Yahweh, because ni experience ya wana wa Israeli, ni tunakaanga ni hata mtu ako off anasema you are Yahweh, yani ni mawazo iko kwingine, I
Ya mwingine. Lakini mawazo yako kwingine.
Sababu hata elewi Yahweh ni nini.
understand ni nini ninasema
Mm.
Na do you know that word Yahweh, hata walijaribu tu, that word, you cannot even pronounce it
unless
Mm.
originally how it's written.
Mm.
Y H W H.
Mm. Mm.
Ebu try pronounce that word. Yeah, they just tried. Yeah, so we say Yahweh.
Yes. Yahweh, yeah.
But like you say, indeed, unless you experience it,
Yes.
Mm.
haitoki na you know hata Mungu anaweza kutumia experience ya mwingine kukugusa na wewe.
Na
That's why I think even some of us, when you say you are Yahweh, we understand what you're talking
yeah. Yeah. Mm.
Yes.
about.
Yes.
Na ndio tukitazama kwa kila kitabu cha maandiko utakuta kwamba Mwanzo Genesis anamuona Yesu kwa njia tofauti.
Yeah, yes, Pastor.
Akija Exodus anamuona Yesu katika njia tofauti. Na yeye tu bado yule. Ukija Luka yeye anamuona Yesu katika njia tofauti.
Ndio.
Ukienda katika kitabu cha Ufunuo Yohana anamuona Yesu kwa njia tofauti. So na sisi ambao tunaishi dunia sasa, nitamwonaje huyu Yesu? Kuna mwingine anasema kwamba huyu ni mpiganaji wa vita vyangu. Isaya anafika mahali anasema kwamba na akashuka Bwana wa majeshi. So which means kuna mwenye kupigana vita. Wakati ambao wanapitia mambo magumu na mazito, nina Bwana wa majeshi. Vita vimenisonga kila pembe zote. Namuita Bwana wa majeshi. Maana kwa anasema kwamba anaachilia nini silaha zake. Yaani imagine kuna store mbinguni iko tu na mawe ya radi.
Okay.
Anaachilia tu, anaachilia maana anajua hii silaha ndio atapiga adui nayo. Na ingine tu ni wimbo tu anasema kwamba Baba, rehema zako ni za milele.
Oh my God.
Anaambia Jehoshafati kwamba endeni vita msibebe silaha. Weka Juda
Mbele.
enda tu mkiinua mikono kama ani watu wale wajielewi. So huyu Mungu na kushangaza maana ana silaha za kila aina.
Ndio. Ndio.
Lakini lazima tuvae wakati tumekuja katika worship.
Hii ndio nimejaribu kufunzwa juzi.
Mhm.
Ani vazi, kama ni vazi la worship, kuna vazi la praise, si ndio?
Mm.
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 Pia kuna vazi la worship.
Mhm.
Mm.
Worshipers wengi hatuvai vazi la worship wakati tunaingia katika maana pale patakatifu pa patakatifu.
Mm.
Pasiendi katika katikati, hatukatai.
Mm. Mm.
Mm.
Na tuingie patakatifu tukiwa nasi wenyewe pia tumejitakasa.
Mhm.
Maana tunaenda kumuona na kumwabudu mtakatifu wa watakatifu ambaye damu yake inatuosha.
Ndio.
Hata kabla niingie mahali pale patakatifu pa patakatifu tayari ameniosha.
Mm. Mm.
Ndipo sasa nipate haki yake mbele zake.
Mm. Amen.
Nipate uaminifu wake mbele zake.
Mm.
Nipate kile ambacho ile vazi la worshipers tuvae.
Mm. Mm. Ndio.
Mhm.
Amen.
Utakuta kwamba hata hakuna kitu kitakusumbua ati unaangalia fulani kama anaabudu ama fulani anatembea.
Mm. Mm.
Wewe sasa, wewe maana unapoabudu Mungu ni wewe na Mungu.
Mm. Mm.
Mm.
Ndio.
Hata hujui nini inatendeka hapa na wewe.
Mm-mm.
Maana ni wewe na yeye.
Mm.
Mm.
Tukiwa serious, maombi yetu hata itajibiwa tu kwa ibada bila hata kusumbuana na hata utakila mikono na mchungaji. Maana unamwabudu sasa, amekuja mwenyewe akuhudumie.
Mm.
Wewe ni hapo, wewe unakula, yeye anakulisha, yeye unakula, yeye anakulisha. Sasa uko mahali pale ni wewe na yeye.
Mm. Mm. Ndio.
So worship hii tuingize katika, ndio nilikuwa naona kwamba it's very expensive now to enter now in the worship of the living God.
Mm.
Sasa si wewe, mwili umebaki hapa, nafsi imenungunika hapa hivi, lakini sasa ni roho na roho.
Mm-mm. Umebebwa. Mm. Mm. Ndio.
Maana maandiko yanapotuambia hiyo John 4:4, anamwabudu Baba na watafuta wanaomwabudu katika roho na katika
Mm. Mm.
Na ni kweli.
kweli. So roho na roho zikipatana sasa hivi, unasikia kwamba si wewe.
Mhm. Ndio.
Hata ugonjwa ulikuwa ndani ya mwili huu inatoroka kwa sababu sasa umepatana na mwenyewe, the author and the finisher of our faith.
Ndio. Mm.
So my faith ikiwa ndani kule ndani faith,
Wow. Mm. Mm.
Mm.
sisumbuki nitakula nini, mtoto ataenda shule namna gani, ni imani yangu sasa iko ndani.
Mm-mm. Mm.
So imani yetu ikikomaa iongezeke, hakuna kitu hatutaweza kufanya uabudu.
Wow. Oh my God. Mm. Amen. Yes, Jessica, you are burning.
Okay, kitu inanisumbua ni hivyo ametaja Jehoshaphat na akataja Isaya akisema Bwana wa majeshi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Isaya yeye aliona Bwana wa majeshi.
Mm.
Na Jehoshaphat angekaa asikia aseme mimi nitaka ku experience the way Isaiah ali experience, unajua
Mm.
Ingewezekana.
wangegongwa.
Mm.
Lakini yeye anaambiwa weka Juda
Juda mbele.
Juda mbele.
na waseme tu God you are good, you are mercy endures forever.
Mm. Mm. Mm.
Na wanashinda vita.
Wow. Wow.
So hata wewe unaweza kuwa na vita, una expect ashuke kama Bwana wa majeshi, na kumbe there is a way yenye
Mm. Mm.
Yeah, wacha kupatia direction.
yeye atakuja na upate hizo vita ameondoa.
Mm.
Hata labda anakwambia we lala tu usingizi, ama kaa tu hapo, ama piga tu makofi.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Na wewe useme ni huyu, ukisimama unasema mimi Mungu wenye napigianga makofi ndio anakujanga, na umpee jina huyu wa kupiga makofi,
Mhm. Ni ukweli. Wow. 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 Wakupigiwa makofi.
Kupigiwa makofi.
Oh my God.
ndio ananiokoa.
Mm.
Si wa majeshi akuja na chariots nini, eh?
Mm. Mm. Mm.
Na Mungu akupiga
Hallelujah.
Sasa anakuja in different
makofi.
Kivyake.
ways.
Yeah.
Yes.
Unajua tu mimi nikiingia mahali nipige makofi,
Mm.
Yupo.
Anatokelezea.
anatokelezea.
Mm.
Ni ruke ruke. Yani si hiyo way moja yenye tunajua anakuja na yeye, na ndio tunaangalia the character of huyu Yesu,
Mm-mm. Mm-mm. Mm. Mm.
kwamba jina lake liko na characters mingi na uwezo tofauti ya kufanya mambo, na ndio tunaliamini, tunasema tukiomba tunapata kenye tunahitaji from him.
Ndio. Mm. Mhm. Mm. Tunakuitisha.
Yeah.
Ndiposa atakaporudi kuchukua kanisa, baragumu, tarumbeta, atarudi akiwa amekalia farasi, si punda.
Ndio. Amen. Mm. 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 Okay. Yes. Mm.
Atakuwa akiwa sasa akiwa mfalme wa wafalme.
Mhm.
Na mfalme anapotoa mahali tayari kuna jambo linatendeka.
Mm.
Mm.
Maana sasa waliokufa, waliozikwa watafufuka.
Mm. Nafufuka.
Makaburi yenyewe, maana sasa anakuja yeye mwenyewe na anashuka na farasi.
Amen. Mm. Mm.
Mm.
Amen.
Na farasi inamaanisha nini?
Mm. Power.
Falme.
Ufalme.
Na vita.
Mm. Oh my God.
Authority. And therefore, na tukisema the name of Jesus
Authority, the kingdom of God.
Mm.
Christ, we cannot exhaust it or we cannot put it in a box na
Mm.
Yeah.
tuseme imefika hapa na hapa na hapa na hapa.
Mm. Ama hii imetosha. Mm.
Sasa hapa ndio ipo.
Mm.
Hata labda tuja scratch the surface, hata tujafanya justice kwa this thing,
Ni ukweli. Very, very true. Mm. Mm. Mm.
His name.
but in this name.
It is just that powerful.
But what we should always understand
Mm.
Mm.
it's that that name of Jesus, when we call that name, he comes.
Mm.
Mm.
Amen.
And he comes the way our situation imekaa.
Mm. Ndio.
Na saa zingine anaweza kosa kukuja na njia una expect.
Yeah.
Mm. Mm.
Sometimes unaweza kaa hivi uambie Mungu, aki mimi ninataka pesa, me I just need money.
Mm. Mm.
Lakini Mungu aseme it's fine, money nitakupatia.
Mm. Mm.
Unaona kama venye Daniel alikuwa anaomba na akaambiwa, wewe, by the way, jibu lako lilipatianwa kitambo.
Mm. Yeah.
Ilipatianwa kitambo, mbinguni ilishapatianwa, ni manifestation bado.
Mm. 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 Mm.
Lakini saa zingine nikafikiria, I think it was Apostle who was talking to me and she was telling me, akaniambia sometimes Mungu anasema yes, unataka hiyo pesa, but wacha tuanzie na character building.
Mm. Mm-hmm.
Ndio siku yenye nitakupatia hii pesa, you put it to use the way it's supposed to, na ipropel your life into meeting that purpose that he has created you for.
You know how to, yeah, yes, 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 yes. Mm, mm, mm-hmm. Amen. Yeah.
So he is answering your prayer.
Mm.
You have called him, but not the way you expect.
Not in the way you wanted, though. Mm.
Preparation.
Amen.
And our God is so diverse.
Mm, mm,
Saa zingine anaanza na kudeal na hasira kwa sababu anajua wakati siku yenye atakupatia pesa na uko na hasira, unanunua gun na ushoot mtu.
mm, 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 mm. Oh my God. Yes, Ruth.
Unaona?
Yes, Minister Ruth.
So anaanza
Yes, I agree with you.
You agree with me?
Only that my director is telling me that we are out of time. Yani utamu ukianza ndio time imeenda.
Yeah.
No wonder I think in heaven that's why we will not be bound by time.
Nakwambia. It's true.
Yeah, because utamu wa Yesu ukianza, you can get into prayer saa moja. By the time unainuka hivi ni saa 6 za usiku and you're like, feels like 5 minutes. That's what we are feeling here, and that's what you are supposed to feel as a true worshiper of God who worships him in spirit first and then in truth.
Amen.
Thank you for giving us your time. Ninatumai kwamba vile kama sisi tumesoma hapa kwenye studio na wewe umepata cha kwako, run with it. Let it transform your life for the betterment of the kingdom of God. Thank you so much. Until we meet again, God bless you. Amen.